E bwana, sasa hivi kama kuna mtu amekasirika sana, tunamuongelea Kasongo. Baada ya inauguration ya US President, that is Donald J. Trump, Kasongo aliweza kukasirika kwa kuwa yeye hakuweza kualikwa pale. Unajua yeye alikuwa rafiki wa US for the longest juu ya Biden. Yeye alikuwa anatumiwa jinsi ambavyo anataka. Yaani alikuwa kama choo, ukiingia unatoka jinsi ambavyo unataka. You know? Yaani alikuwa tu hivyo. Yaani US wakitaka kutapika kitu chochote wanamtumia Ruto kusema, you know? Anaambia mara viongozi tusikuwe tukibeba ujinga, unaingia kwenye basi wakati uko huko Marekani. Hata wiki mbili haikuisha akiambia marais wote wa UN ama wote wa Afrika, akiwaambia jamani, tusikuwe tukikubali hivi. Kwanza nakumbuka akiwaambia hivyo kwa mkutano wa AU, African Union. Wiki mbili haikuisha, alialikwa pale Marekani, alafu akajifanya kama paka tu, kaingia huko, yani unampata huko kwenye State House, kwenye street, you know, alafu akaanza kulipa mabloggers huku aweze kupeperusha tu daku daku. Ati he is the first president to receive sijui the first recognition as a president to visit America. Yani mambo mingi, yani zilikuwa propaganda za bure. Asanti sana Mungu, umebariki Marekani, yani umebariki Marekani, wakaweza kumpata president ambaye anawasimamia huko. You know, ukifika pale Trump hataki upuuzi, Trump hataki ujinga. Yani akiona unaleta mavurugu vurugu, yani wewe ni kama criminal criminal, unatupwa nje. You know? Na hilo ni jambo ambalo halijafurahisha Kasongo, ndio na maana unamuona na makasiriko left, right and center. Na ukumbuke jana wakati aliweza kuambiwa na Peter Salasya watu ambao wamemzunguka ni waongo, yani aliweza kuchemka, ni kama alikuwa anataka kumtafuna Peter Salasya hadharani. Wakati aliambiwa na senator wa huko Boni Khalwale, akaambiwa jamani, saa zingine hii serikali inadanganya sana kuliko jinsi ambavyo inatimiza. You know, hilo jambo liliweza kumfanya asikie kama amefiro kwa, you know, yani ilimkasirisha zaidi. Mi niliona wakati aliweza kuchukua tu kipaza sauti, akaangalia Boni hivi, alafu akamwambia jamani, ati umesema nini? Umesema hii serikali hakuna kitu inatimiza. Akamwangalia tena, akapumua. Hasira ilikuwa na mchemka kama mtu amefirwa mkundu jamani. Ah, jamani, yeah? Yani aliliona hivyo akashikwa, ameshikwa na mori, ameshikwa na wazimu, anataka kumpepeta Senator Boni Khalwale mbele ya halaiki ya watu. Kaona jamani, ama ni mwache tu, yeah. Akasema sijui Boni Khalwale asiwahi zungumza tena kwa kuwa yeye ni serikali na hufai kupinga serikali ambao uko. Sasa mimi nakumbuka hivyo, najiuliza, na hiyo jinsi ambavyo anaongea, jinsi ambavyo Kasongo aliongea, nani ashawahi irudia hayo maneno? Nikasema hata tusiende mbali. Mwaka wa 2018, 9, 20, 21, kuna kigogo mmoja hapa nchini alishinda tu juu ya magari akifanya kampeni, anapinga chochote ambacho serikali ilikuwa inaleta, lakini yale mazuri anayachukua, anasema you know, sisi tumetengeneza SGR, sijui tumefanya hii, lakini kwa yale mabaya anasema mimi walinifukuza kwenye serikali. Angalia jinsi ambavyo bei ya mafuta imeweza kupanda juu. Nikamwangalia nikasema, jamani, huyu jamaa anatuona sisi wajinga kwenye hii nchi ama inakuwaje? Kwa kuwa ni yeye ndiye aliyekuwa anakosoa serikali ambayo ako ndani, badala yake ya kwenda kujaribu kurekebisha yale makosa, yalikuwa anaipiga hiyo serikali hiyo. So aachane na kina Boni Khalwale, aachane na kina Peter Salasya, Hadi akaendelea kusema hivi, Peter Salasya, najua hujui mambo ya serikali, hata hawa wananchi hawajakutuma. Akakasirika sana, ni kama aliweza kukumbuka, jamani, leo ndio Donald J. Trump anaweza kuapishwa na mimi sitakuwa kwenye hayo maadhimisho. Kashikwa na wazimu, kaona wacha niulize wananchi, ni nyinyi mmemtuma Peter Salasya kuja ongea hivi? Wananchi wakasema eh. Yeye alikuwa nadhania wananchi watakataa, yani watasema hapana. Sasa wananchi walimruka, yani wananchi wote waliweza kusema ni wao wameweza kumtuma nani? Peter Salasya aweze kuongea jinsi ambavyo alikuwa anaongea hadharani. Ni kama ile jambo halikuketi vizuri kwenye moyo wake, ikambidi tu aache kuchemka, yani yale machemko aweze kuyaweka hadi jioni. Maybe alienda kufululizwa kwa bibi yake. Sasa hapo huwezi jua. Lakini mbona rais unakasirika juu ya kuambiwa ukweli? Juu angeitikia aseme jamani, okay, kama ground inasema SHIF na SHA hazifanyi kazi, tutaenda kurekebisha. Kama ground inasema nimezungukwa na waongo, ayajaribu tu jinsi ambavyo anaweza watoa. Lakini siku zote unajipiga kifua, unapigia nani kifua? Asisahau hivi, kuna marais wengine walikuwa kwenye hizo vyeo. Wengine wapo kaburini, wengine hawako na hizo powers. Hawana yani hizo nguvu tena, you know? Hawana hizo nguvu. Kuna mawaziri wengine walikuwa na kiburi sana kuliko hata hawa wako kwenye serikali. Wengi walikufa, yani walikufa kama mbwa. Hawakuheshimiwa, majina yao imejaa kwenye mdomo ya watu, wanasema huyu jamaa alikuwa waziri mshenzi sana, waziri ambaye alikuwa na tabia za ushetani. Lakini ukikuja kuambia wanasiasa hivyo, wanaona ah, jamani huyu ni kaa ananitusi, sijui ananifokea, ananifanya hivi. Haidhuru. Tupatane mwaka 2027 pale kwenye ballot box, utuonyeshe kazi ambayo umefanya, tukuangalie hivi, tukuangalie tena, tuseme kama umetosha ama hujatosha. Ama endelea tu kuzunguka ukiwadanganya Wakenya. Nakumbuka sana watu wakiambiwa in 6 months time bei ya unga itakuwa shilingi 50. Haijawahi fika. Akasema kabla niweke Biblia chini, wale watu ambao walikuwa wanabeba pesa na magunia watakuwa wamekamatwa. Hadi wa sasa hivi hatujai jua kama wamekamatwa au bado. In 6 months time sijui stadium itakuwa imefanyika. Hiyo sasa ndio tunaita uongo ya mwisho. Wacheni niwaambie hivi. Ile project ya serikali ambayo huanga inakamilika ni ile project ambayo inaongozwa na wanajeshi, KDF. Kama wanajeshi wakiweza patiwa project fulani kama ya kutengeneza stadium, ka example Talanta Stadium, itatengenezwa hadi ikamilike. Ulinzi Sport Complex ilitengenezwa ikakamilika. Kazi ya wanajeshi, hao hawachezi. Alikuwa pia amepatia wanajeshi kazi ya kusafisha mto Nairobi, lakini alikuja akawapokonya akisema wao sijui ni corrupt ama nini. Lakini kama wangeendelea na ile contract, nakwambia sasa hivi tungekuwa nazungumza mto Nairobi ukiwa msafi kuliko pamba. Watu wangekuwa naogelea, lakini sasa hivi ukiangalia ni mchafu mithili ya choo, mweusi tititi kuliko ile makaani, ni mweusi zaidi ya hivyo. Hey, jamani, hey. Mambo ni magumu kwa Kasongo. Yeye sio rafiki wa Marekani tena.
But at least for once America is going to make the world proud again. Angalia vita zimeisha, sio Palestina, sio Israeli, sio Russia. Vita mahali kokote yani imeisha. Courtesy of Trump. Lakini mtu akikuja ambiwa sijui hivi, yani anakataa. Anasema ah, huyu anatuonea, sijui huyu anafanya nini. Anyway, ladies and gentlemen, mimi naona ikifikia 2027 hata ufanye kampeni inatoshanaje, Wakenya wakiamua tumechoka na wewe, watakupeleka nyumbani upende usipende. Unakumbuka jinsi ambavyo Wakenya walimgeuka Uhuru Kenyatta, hivyo hivyo ndivyo watakufanyia wewe. So endelea kuyumba yumba, unapatikana sijui Kilifi, Mombasa, sijui wapi, yani kazi kutembea tu. You know someone who is addicted with kuzurura, kazi ni hiyo tu, hata umpatie nini ama nini, kazi yake ni ya kuzurura. Kutoka aweze kuingia kwenye hiyo ofisi, jiulize ameweza kutembea mara ngapi na ameweza kufanya kazi mara ngapi. Morara Kebaso anaonyesha jinsi ambavyo Ruto ni mwongo hadharani. Anasema Ruto alisema hii barabara itatengenezwa, angalia sasa hivi kama imetengenezwa. Napata barabara ambayo ni mbovu, na kuna viongozi ambao wanataka tuwaamini. Alafu wakumbuke hivi, sisi ndio mabosi, sisi ndio tuliwapatia kura, so wanafaa kutuheshimu, ni sisi tumewaajiri. We are so powerful than them. Wakumbuke hivyo. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yaani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari ya stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure ku like, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane kesho, pia ni siku. Niko na homa inanitatiza, but tunapambana. At least tunawaletea episode mbili per day. Bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.